Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameonyesha kuguswa na kifo cha aliyekuwa askofu mkuu wa awamu ya pili ya kanisa la TAG Dr. Ranwell Mwenisongole kilichotokea jana Disemba 25, 2021. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Rais Samia ameandika hivi: nimepokea kwa masikitiko taarifa ya kifo cha Askofu Dr. Ranwell Mwenisongole aliyekuwa askofu mkuu wa awamu ya pili TAG. Pole kwa familia, Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambali, wana TAG wote, ndugu jamaa na marafiki. Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi, amina. Taarifa rasmi ya kifo cha Askofu Mwenisongole ilitolewa jana na Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambali, ambapo taarifa hiyo ilisema hivi: leo tarehe 25 Disemba 2021, majira ya saa 11 alfajiri, kanisa letu la nchi la TAG limepata msiba wa kuondokewa na baba yetu mpendwa aliyekuwa askofu mkuu wa TAG katika awamu ya pili ya kanisa letu, Rev Dr. Ranwell Mwenisongole, ambaye alikuwa pia mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG City Christian Center CCC lililopo Upanga, Dar es Salaam, jimbo la Mashariki Kati Kusini. Dr. Mwenisongole alikuwa anasumbuliwa na tatizo la kisukari na shinikizo la damu. Alikuwa chini ya uangalizi wa madaktari mpaka mshtuko wa moyo uliposababisha kifo chake. Kwa sasa msiba upo nyumbani kwake Mbezi Beach, Makonde, Dar es Salaam. Baada ya kushauriana na wanafamilia, taratibu za mazishi zitakuwa kama ifuatavyo. Ibada ya kuaga mwili itafanyika Jumatano tarehe 29 Desemba 2021 katika kanisa la TAG City Christian Center Upanga kuanzia saa 3 kamili asubuhi. Ibada ya mazishi itafanyika mnamo tarehe 30 Disemba 2021 katika jimbo la TAG la Songwe Mashariki huko Vwawa, wilaya ya Mbozi, mkoa wa Songwe kuanzia saa 3 kamili asubuhi. Dr. Mwenisongole atakumbuka kwa uongozi wake shupavu kwa kanisa la nchi kwa kipindi cha miaka 16 ya kuwa askofu mkuu wa TAG tangu mwaka 1992 mpaka mwaka 2008. Katika kipindi cha uongozi wake, kanisa la TAG lilipata heshima kubwa ya kuwa na majengo ya ofisi rasmi za makao makuu zilizopo Ubungo, Dar es Salaam. Dr. Mwenisongole aliimarisha mfumo wa uongozi wa kanisa na kuliwezesha kanisa kuendeshwa kitaasisi. Vilevile, Askofu Dr. Mwenisongole atakumbukwa kwa mchango wake wa kuimarisha mfumo wa elimu ya theolojia na katika kuwahimiza wachungaji kujiendeleza kielimu. Pia Askofu Dr. Mwenisongole alikabidhi uongozi wa kanisa la nchi la TAG kwa amani na utulivu kwa uongozi mpya mnamo mwaka 2008. Kwa niaba ya halmashauri kuu ya kanisa la TAG tunatoa pole sana kwa mama yetu Irene Mwenisongole, watoto wao, washirika wote wa kanisa la TAG City Christian Center Dar es Salaam, washirika wote wa TAG na Watanzania wote kwa ujumla. Mzee wetu amevipiga vita vizuri vya imani, imani ameilinda na mwendo ameumaliza. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Katika taarifa hiyo rasmi pia akaambatanisha na kifungu cha Biblia Ufunuo sura ya 14 mstari wa 13 kifungu A ambacho kinasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri watu wafao katika Bwana tangu sasa, naam asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao. Ufunuo sura ya 14 mstari wa 13. Taarifa hiyo rasmi ikaendelea kwa kusema, kwa kuwa msiba huu ni wa kitaifa, tunawatia moyo kanda, majimbo, sehemu, idara na makanisa ya mahali pamoja, washirika wote na Watanzania wote wenye mapenzi mema kushiriki kikamilifu katika shughuli zote za msiba huu. Taarifa hii ikasainiwa na Askofu Dr. Barnabas Weston Mtokambali, Askofu Mkuu Tanzania Assemblies of God. Mimi naitwa Nezia Morris, nikusihi mtazamaji wa Global TV Online endelea kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.